Hatua hiyo iliyoafikiwa katika mkutano wa wanachama wa IGAD inanuia kurejesha hali ya usalama na amani katika taifa hilo la Sudan Kusini ambalo siku za hivi karibuni limeshuhudia vita vikali vilivyosababisha mauaji ya mamia ya watu pamoja na visa vya wanawake kubakwa vikizidi kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini humo. Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri amezuru chuo kikuu cha Kenyatta kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu suala la unyakuzi wa ardhi. Kwa mujibu wa usimamizi wa chuo hicho, ni wamiliki halali wa kipande hicho cha ardhi cha ekari 100 na hivyo wanataka wakabidhiwe leseni rasmi ya umiliki ili waendelee na miradi zaidi ya maendeleo.
Nicholas Kibet Moi, Jonathan.
Huku haya yakijiri, mbunge wa Baringo ya Kati Sammy Mwaita ameomba waendeshaji bodaboda katika wadi ya Tenges na kaunti nzima ya Baringo kuwekeza zaidi kwenye mashirika ya ustawi ili kuimarisha viwango vya maisha. Akizungumza kwenye hafla ya kuwakabidhi waendeshaji bodaboda vifaa vya kujikinga na hatari wanapokuwa kazini, Mwaita aliwahimiza waendeshaji hao wa bodaboda kuwekeza zaidi na kuwataka kutodumu katika biashara hiyo miaka na mikaka, kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wa wadi ya Tenges Solomon Cheptai. Huko Mombasa, naibu katibu mkuu katika baraza la mitihani Mahamud Ibrahim amefokewa na baadhi ya walimu katika kongamano la wakuu wa shule za msingi linaloendelea huko Mombasa, hali iliyomfanya kusitisha hotuba yake kwa muda. Hatua hiyo inajiri huku baadhi ya walimu wakisisitiza kwamba ni sharti waziri wa elimu Fred Matiang'i awashirikishe katika mabadiliko yanayozidi kushuhudiwa katika sekta ya elimu na kulitaka baraza la mitihani kutumia mbinu za awali katika usimamizi wa mitihani ya kitaifa na wala si vinginevyo. Hatimaye sherehe za kila mwaka zimeadhimishwa kwa njia ya aina yake huko Marsabit, wakati jamii kutoka kaskazini mwa Kenya walikongamana kuonyesha vipaji na talanta mbalimbali za nyimbo, kusakata densi pamoja na kuendesha mapishi ya vyakula mbalimbali. Lengo la hafla hiyo likiwa ni kuhimiza umoja na utangamano. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.